Kuwaletea our SG, katibu mkuu. We, katibu mkuu Stella Kariuki. Tupigie katibu mkuu vizuri makofi yake. Ni kwa atumia mataraboro wega nikina ni makono ucio no mwao. Tumpigie makofi. Asante.
Thank you very much, our MC for the day. Tumenyamaza. Na sio vizuri, leo sio siku ya kunyamaza. Wababa mko?
Tupo.
Wababa mko?
Oh.
Wamama hoye! Hao sio wamama wale najua. Wamama hoye! Wamama kwa nguvu, wamama hoye! Wanarika ni aje? Wanarika ni aje? Umoja na maendeleo. Tusimame tafadhali. Tusimame, tusimame, tusimame. Haya, kwa pamoja. Umoja na maendeleo. Umoja na maendeleo. Tajiri kwa wote. Asanteni sana, tuketi. Our party leader, His Excellency the Governor, mama wetu wa party, the party officials, all the invited guests, ladies and gentlemen, Bwana Yesu asifiwe. Kama mlivyoambiwa, anaitwa Stella na mimi napenda Yesu. Na niko na furaha siku ya leo kwa sababu yale mambo ambayo imefanyika hatujawahi iona kwa macho wala tukaisikia kwa masikio. Na hivyo ndivyo Biblia inasema ati nitawafanyia mambo ambayo hamjawahi ona na nitawatendea mambo ambayo hamjawahi sikia. Kwa maisha yenu mshawahi sikia chama ya UMP? Mshawahi sikia? Kwa maisha yenu mshawaiona kwa macho? Kwa hivyo Mungu ametutendea siku ya leo. Na tuko hapa kusema asanti kwa Mungu kwa sababu yale yote ambayo tumekuwa tukiomba yamekuwa ya kufika siku ya leo. Ningependa kuchukua hii nafasi nimshukuru party leader wetu kwa kuonelea ya kwamba ni vizuri tukaweze kuungana pamoja na tuweze kuwaletea watu wetu chama ambacho kinaleta umoja katika taifa letu la Kenya. Na kama vile mnenaji aliyekuwa mbele yangu amesema, hii ni party ambayo inahusisha Kenya mzima, sio tu sehemu moja ya nchi yetu. Na ni vizuri tujue ya kwamba watu wengi wako tayari kujiunga na chama yetu kwa sababu inaongea kuhusu umoja. Na wakati watu wameungana pamoja wakiwa na umoja, mambo makuu hutendeka. Kuna msomi mmoja alisema ya kwamba when there is unity within, the enemy can never harm from outside. Si ndio hiyo? Kama tumeshikana kama Wakenya, hakuna mtu atatoka nje akuje kututenganisha. So sisi wote tutakuwa pamoja, tumeungana pamoja na tutakuwa tunafanya mambo makuu kwa pamoja. Nyumba ambayo imeshikana kama Kenya, kama tutakuwa na umoja, tutaweza kutatua matatizo mengi ambayo yanatukumba katika sehemu zetu mbalimbali. Na ndivyo our party leader alionelea ni vizuri aunganishe Wakenya wote tukaweze kuangalia ni rasilimali gani ziko katika sehemu zetu mbalimbali ambazo tunaweza tumia, kwa sababu Kenya ni nchi ambayo imebarikiwa sana. Na kila sehemu ya hii nchi Mungu ameibariki. Hakuna sehemu ambayo haina what we call resources. Lakini wakati mwingine kwa sababu ya vita katikati yetu hatufungiki macho tukaweza kuona the resources that are within our reach. So wakati tumeungana pamoja kama watu wa Kenya katika chama yetu ya Umoja na Maendeleo, tutaweza kuendelea kwa sababu tutagundua the resources zenye ziko katika sehemu zetu na tuzipeleke to the next level. And that's why we have the factory. Because we don't have to take the resources that we have outside the country, whereas we can do the same in our own regions. So our party Leader wants us to come together so that we can enlighten ourselves and share our ideas within ourselves, that even before we bring on board people from out, we shall have maximized the potential that we have. Because we have a lot of potential, but because of our differences, we have been torn apart. So when we come together as a party, we are going to speak to our people within and without, and they'll be able to see. So if we did 1, 2, 3, we could do exploits in our own regions. In fact, I looked at our country and I was trying to analyze the different regions of our country, and I could see the many, many blessings that God has bestowed upon each and every part of this nation. And it is until we come together that we shall be able to open our eyes and see these resources. One man by the name Martin Luther King, and we all know him, is saying that we must live together as brothers or perish together as fools. So the choice is ours. Do we want to flourish or we want to die? And many of us today appear like they are living, but we are actually dead. And so we need to awaken our minds and ask ourselves, what is it that we are not doing? What is the potential within us that we need to bring out to take us to the next level? I like what His Excellency is doing. He's helping us search ourselves and see the potential within us, the potential within which each one of us, because we have the young people who have got fresh brains. And I tell people, our children, our youth, our senior citizens, we are all leaders of today. We don't have leaders of tomorrow. We are all leaders of today. And that is why you will go to a baby class, a class one, grade one class, and you will see there's a class prefect, isn't it? That is our leader who is coming up. And so we need to open our eyes and bring unity together amongst us. When we come together, we shall be able to solve many problems within our societies, within our communities. One man said that he's called Wilson. He's saying that what affects one person directly will affect all of us indirectly. Kama mtu mmoja kati yetu atakuwa na shida, imu affect directly, all of us will be in one way affected indirectly. I'll give an example. Where we come from in your neighborhood, tuseme kuna mtu mmoja hakusoma na ameingilia mambo ambayo sio mazuri na ameingilia wizi, na huyo jamaa aanze kuiba. Hata nyinyi ambao mlisoma na mko na mali hamtakuwa mnalala kwa sababu ya huyo mtu. Ukweli ama sio? Kwa sababu if one person is indirectly affected by poverty, all of us will be affected. And that's why we are talking of the factory where we shall even create opportunities for our young people. Our young people are always crying that there are no jobs. But I want to tell you there are so many jobs. If only we came together and spoke in one language and identified the opportunities that are there, because they are there, and we engaged our young people and we shared our ideas, and we shall do great exploits. So my brothers and sisters, I want to ask us today, the big dream, the big vision that the party leader has, let us support him. The people that he has led for many years have said, we need you more than ever before. We need your brains to take us to the next level. We need to see our people grow. You have these brains that we cannot just let you go. And they have told him, and we have agreed that we are going to support him for the position of the senator. Are we going to do that? Kama tutafanya hivyo, tuinue mkono. Tutafanya hivyo. Your Excellency, watu wameinua mikono, tumuonyeshe kwa mikono tafadhali. One thing I want to say, because you'll not speak about this, is this. Kuna watu ambao kazi yao ni kupiga makelele. But when you go to the ground, hakuna kitu wanafanya. I like what His Excellency does. He's a man of few words. Na ndio maana tunamuita Shieko. Kwa sababu kazi yake inaonekana ni ya mkono, sio ya mdomo. He rarely talks. And he has taught us to work. He has taught us not to make noise but work.
And that is what we want to see on the ground. So I want to encourage us to come together. Let us work, let us support our party leader, and I'm telling you, great things are going to happen. Thank you very much, and may God bless you.